Niwaombe sana wakandarasi, eh? Niwaombe wadau wenzangu wengine wote katika sekta yetu ya maji, swala la uaminifu ni jambo kubwa sana. Ukiaminiwa aminika. Nitawapa mfano, kuna mkandarasi amepewa fedha hivi hapa mnalalamika advance payment pale Handeni, milioni ngapi mmempa DJ? Mpaka amepewa milioni 600 na first certificate ameshalipwa. Kazi kule ni maneno tu, anasema huku kazi haifanyiki, sijui eneo hili kuna wachawi. Wachawi gani? Hayo ni mambo ya ajabu kabisa, eh? Yale mambo yanakera. Sasa kumbe wewe unasema huku kuna eneo, uliendaje kuomba kazi? Alafu ukimfuatilia mbali zaidi, ana mradi mwingine pale Chalinze anafanya bado pia kazi. Watu kama namna ile wasipewe kazi, eh? Kuna watu wana uwezo wa kufanya kazi hawapati kazi, lakini kuna mtu ana mradi anapewa wa kwanza, wa pili, hana uwezo. Sasa watu kama wale, mimi ndugu zangu, mtanisamee, mtanisamee. Unataka kazi ufanye kazi, hutaki kufanya kazi, si tutakusaidia, eh? Si vizuri hata kidogo. Nyinyi mnajua kipindi cha miradi ya vijiji 10 pesa nyingi za serikali zimepotea. Mradi unajengwa kituo hakitoi maji, eh? Miradi mingine imekuja kukwamuliwa kipindi hichi. Tuliainisha miradi 177 tangu kipindi cha World Bank 2010 huko 14. Tumekuja kuikwamua sasa baada ya uanzishwaji wa RUWASA miradi 177, sasa miradi 126 tumekwamia kutumia wataalamu wetu. Inakuwaje wewe mkandarasi unakuja unaanza kupandishwa tena kwenye karandinga? Hayapendezi yale mambo, eh? Wewe umeomba kazi, fanya kazi, una changamoto eleza, ili mwisho wa siku tuweze kushirikiana kutatua changamoto. Unamuuliza mkandarasi anakudanganya, anaongea uongo. Uongo wa nini, eh? Una changamoto, eleza changamoto, na sisi tutaona kabisa huyu kweli ana changamoto na anahitaji kusaidiwa. Changamoto kubwa ya wakandarasi wetu wengine, uongo, eh? Uliopitiliza. Unamwambia mradi kwa nini hauendi, anakwambia nimeagiza mabomba hivi, na ukiuliza kiwandani wala hawamjui, eh? Sio sawa. Kwa hiyo mimi nasema kupitia forum hii, yale mambo yaliyopita tuseme zilipendwa. Mwambie jirani yako yale mambo zilipendwa. Ehe, lakini serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan amedhamiria kumtoa mwana mama ndoo kichwani. Lazima tukaipiganie nchi yetu, ndugu zangu. Tunapozungumza tunawapatia wananchi maji, si maji tu, pia kuna baraka. Mtu ukimpatia maji unapata baraka, ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Hapa tukitoka kwenye kikao, mimi naondoka na katibu mkuu, tunaenda kwa waziri wa fedha. Nimezungumza, kuna mambo ambayo tumejadili, naomba nikayapeleke haraka ili katika kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri katika wizara yetu ya maji.
Sisi milango yetu iko wazi wakati wowote. Kama mna changamoto semeni, tutawasikiliza, lakini tutakuwa na utaratibu, tutakubaliana aidha mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka tukutane. Lakini ambayo mmeyaongea na ambayo mmeyaandika, kuna secretariat ambayo imeyawekea mpango kazi baadaye namna ya kufuatilia utekelezaji wake. Kuna masuala kama ya VAT. VAT limeongelewa sana hili. Nadhani muda sio mrefu tutaona namna ya kulifanyia kazi ili tutafutie mwarobaini wake. Lakini na hapo baadaye pia tutakuwa na vikao vingine ambapo tutawaalika viongozi wenzetu, na kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko tayari, lakini pia tutaomba na mkurugenzi mkuu au kamishna jenerali wa TRA siku moja pia naye tuwe naye.
Mimi philosophy yangu, wengi wananijua ambao tumefanya nao kazi. Nikisha saini mkataba na wewe, wewe unakuwa tayari ni partner wangu, wewe unakuwa familia moja. Kwa hiyo hata ukiwa na matatizo ya ndani ambayo wakati mwingine huwezi ukayashare openly, please wewe share, kwa sababu tukisha saini mkataba vision yetu ni moja. Kwa lazima tufanye kazi kwa kushirikiana na kutoa. Kama una jambo la ndani, kuna wengine hapa anaweza kaa na shida ya fedha kubwa tu, Ana overdraft mengi, unamlipa advance inakuwa slashed. Sasa badala ya kukwambia ukweli hasemi. Matokeo yake mkandarasi anaanza kuhangaika. Kihangaika sana tutaku blacklist. Na ukiwa blacklisted na RUWASA, it is almost over. Kwa sababu by then unaweza kawa unafanya Kibondo, ukifanya Kibondo ukiharibu utaenda Mbinga, ukiharibu utaenda Rufiji. Lakini under RUWASA kama umededicate shughuli zako kwenye maji, ukikosea tu kwa RUWASA, ukikosea Kibondo manake umekosea RUWASA zima. Ndio maana sinaona ni muhimu tujengeane uwezo ili tufanye kazi kama partners na sio kama mkandarasi na RUWASA.